Karibu katika chaneli yetu ya Mjansta TZ na hii ni MBAYU TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili usipitwe na matukio yetu mbalimbali yanayotoka kila siku. Asante. Katika mtaa wa Isanga wilayani Bariadi mkoani Simiyu, ambapo tumekutana na familia ya mzee Robert ambayo imekumbwa na huzuni na masikitiko makubwa, ambapo watoto wake ndoto zao zikiteketea kwa kukosa elimu. Baba wa familia hiyo mzee Robert ni mgonjwa kwa muda mrefu kutokana na ajali ya baiskeli aliyoipata mnamo Disemba 19 mwaka 2009 akiwa ametoka katika shughuli zake za kila siku, ambapo mzee huyo alikuwa ni fundi seremala na fundi ujenzi. Familia hii ya mzee Robert inapata wakati mgumu katika kujipatia mahitaji ya kila siku, ikiwa mara nyingi husaidiwa na majirani. Mzee Robert ana watoto wanne ambao wote waliacha shule ili waweze kumuuguza baba yao. Mama yao aliikimbia familia hiyo baada ya mumewe kupata ajali. Msikilize mzee Robert kuhusu tukio la ajali na maisha yake baada ya kupata ajali.
Nilipata tatizo hili. Ili tatizo nililipata, nilikuwa pale mjini, maana mimi nilikuwa fundi seremala. Basi siku hiyo nilichelewa chelewa, nikaondoka kwenye saa 1:30 pale mjini. Nilipotaka kuondoka, nikakanyaga baisikeli. Kukanyaga baisikeli tu kidogo, kama mita 50 hivi, nikaanguka. Nilipoanguka sielewi kwamba niliangukeje. Nikaendelea hivyo hivyo. Mwezi wa kwanza siku zao zikaisha, hakuna. Wakawa wanashangaa, madaktari wakaguzi wakawa wanakuja kutoka mahospitali mengine, wananikuta niko vile vile. Vipi huyu? Wakawa wanaongea ongea Kiingereza chao, na wakati mwingine Kiingereza waga ninakipatapata, nikawa ninawasikia kwamba wanasema nini hawa juu yangu. Basi nikaendelea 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 mpaka muda wa miezi 5. Nilipomaliza miezi 5, kwanza madaktari walisitisha kunipa dawa, wakasema kwamba madawa, usiguse dawa yoyote ya maumivu, wala hatukupi. Daktari, unaonaje ukiniruhusu nichukuliwe niende nyumbani nikalale nyumbani, angalau labda pengine nitaenda kupata nini huduma nzuri, kwa sababu hapa huduma sio nzuri, maana imebaki kulala tu. Sasa kama ni kulala tu, bora nikalale nyumbani. Daktari akasemeje? Akasema kitu ulichokiongea ni cha ukweli. Kwa hiyo sisi tutakuruhusu uende nyumbani kwa vile ni karibu, ukiona badiliko wakulete. Sasa nikaja nyumbani. Nimekuja nyumbani, nimelala, nimeendelea hivi hivi, mara nini nini, waganga nini, tiba za jadi wapi.